WATU_WA_PWANI sisi ni katika watu wastaarabu mno. Mbali na ustaarabu wetu, lakini Uislamu ndo uliotufundisha ustaarabu zaidi, kwa sababu alislamu ni nidhamun mutakamilun, ni dini ambayo imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Huu ndio Uislamu. Heshima na adabu ambazo Mtume ametufunza zilitosha kwa watu wakiona waseme hii ndio dini. Ndio maana Maria al-Qibtiyya alipotoka Egypt, zawadi kutoka kwa Muqawqis anapelekewa Mtume na dada yake Sirin. Njiani Maria al-Qibtiyya alitoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hajamuona Mtume anatoa shahada, hajamuona Mtume. Akaulizwa, malladhi dafaaki ila alislam, ni kitu gani kilichokufanya uingie katika Uislamu hata Mtume hujamuona? Asema, njiani nilipotoka Masri kuja zangu Madina, waliotumwa na Mtume hawa masahaba, namna walivyokuwa wakiniheshimu na ustaarabu waliokuwa nao, wallahi walikuwa wakiniheshimu hata kuliko ndugu yangu nilozaliwa naye tumbo moja. Faqultu fi nafsi inna alladhi rabba haulai la yumkin an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqan. Ningesema aliyewalea hawa haiwezekani awe mtu wa kawaida, kwa makarimu la akhlaq wanaonionyesha huyu atakuwa mtume tu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hizi ndio tabia ambazo Waislamu wanapaswa watu wengine wasilimu kwa tabia zetu. Hebu niambieni, katika sisi kweli watu wanaathirika kwa tabia zetu mpaka wanasema bwana Pwani, alhamdulillah, tabia na ustaarabu, watoto wana adabu, wanawaheshimu hata wasiokuwa wazee wao, kwa sababu mzazi wa mwenzako ni mzazi wako.